Mama alikuja chumbani kwangu akawa ananishauri kwamba kuna kazi nataka nifanye mimi na baba. Sijajua hiyo kazi ilikuwa inahusu nini na ilikuwa kwa sababu gani.
Maisha ilikuwa changamoto gani yani?
Unaona? Anajua tu maisha yetu ya kimaskini maskini hivi yani. Kwa hiyo sasa akaja akanishauri kwamba babangu ananihitaji niingiliane naye kimapenzi. Mimi sikujua kwa sababu gani, labda nikajua tu ni mila, maana aliniambia ni mila za kwetu, unatakiwa ushiriki tendo na babako ili uweze ukapata mambo mengine mengine. Unajua eh?
Leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika amepitia mambo mengi na mazito na makubwa sana kwenye maisha yake. Hakika inahuzunisha, lakini inafundisha kwa kile kitu ambacho amepitia wakati akiwa mdogo mpaka sasa hivi utu uzima huu na kujitambua kile kitu ambacho alikuwa anafanyiwa na mzazi wake. Sasa hatatuambia ilikuwaje na hiyo moment imemuumiza kwa kiasi gani mpaka ameamua kufunguka kwa mbele ya watu. Himradi tu moyo wake uwe huru na yale majuto ambayo anajutia yapate kuisha. Unajua kila mmoja ana kila sababu ya kutoa yani uchungu wake, akieleza hivi uchungu ndo unaisha, uchungu ndo unapotea. Kwa hiyo sishangae mtu kwa nini anakuwa anafunguka na kuweka wazi mambo yake ambayo amepitia kwenye maisha yake. Hii ni hard movement, unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana kwenye maisha, imradi tu mambo yakae sawa. Atuambie anaitwa nani, ilikuwaje mpaka yuko na sisi hapa. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Hongera bwana, za kupendeza.
Asante.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Minarish.
Nani?
Minarish.
Minalish.
Yeah.
Okay. Haya, Minalish, tunataka tufahamu kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi maisha yako uliyopitia na jinsi ulivyotuambia mpaka leo uko na sisi hapa Foxe TV.
Na mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Maisha yetu yalikuwa na changamoto changamoto hivi. Kuna siku sasa mama alikuja chumbani kwangu akawa ananishauri kwamba kuna kazi nataka nifanye mimi na baba. Sijajua hiyo kazi ilikuwa inahusu nini na ilikuwa kwa sababu gani.
Maisha ilikuwa changamoto gani yani?
Unaona? Anajua tu maisha yetu ya kimaskini maskini hivi yani. Kwa hiyo sasa akaja akanishauri kwamba babangu ananihitaji niingiliane naye kimapenzi. Mimi sikujua kwa sababu gani, labda nikajua tu ni mila, maana aliniambia ni mila za kwetu, unatakiwa ushiriki tendo na babako ili uweze ukapata mambo mengine mengine. Unajua eh? Siku zinavyozidi kwenda sasa, mimi nilikubali kwa sababu mama yangu ndo aliniambia, kwa hiyo nitokea tu kukubali basi.
Na hapo ukiwa na umri wa miaka mingapi na
Nilikuwa na umri wa miaka 13, darasa la 7.
darasa la saba?
Yeah. Kwa hiyo mimi nilikubali, sikuwa na pingamizi kwa sababu ameniambia nani? Mama yangu kabisa, mama yangu mzazi. Unaona eh? Kwa hiyo ndo hivyo.
Sasa yani ina maana mpaka mtu anakuambia ni mila na wewe unasema ni mila, ina maana haukujielewa kwamba kwa umri wa miaka darasa la saba, ina maana mtu tayari ushaelewa hiki kwamba huyu ni baba, huyu baba sitakiwi kufanya hivi na mheshimu. Ina maana hukuelewa ile kitu mpaka unasema ni mila. Ni kabila gani?
Mimi Makonde, mimi sikuelewa kwa sababu unajua kwa nini? Maana mamangu mzazi kabisa ndo alonifuata akanishauri iko kitu, unaona eh? Kwa hiyo huwezi ukampinga mama, lazima tu utekeleze iko kitu. Ndio maana nikafanya.
Ilikuwaje hiyo siku ya kwanza kabisa kwamba baba ndo unasema hivyo? Kwa sababu haukuwahi kufanya hivyo, si ndio hivyo?
Ndio. Siku ya kwanza ilikuwa ngumu kidogo, lakini ndio hivyo kwa kuwa baba yangu nilimwachia achia tu basi. Kafanya hivyo. Kwa siku zinavyozidi kwenda, siku zinavyozidi kwenda, shangaa nikiondoka lazima tu niambiwe tu nirudi nyumbani. Sasa sijajua kwa nini. Ili mradi tu kwa mfano likizo hivi, wenzangu waenda likizo, lakini mimi naambiwa tu nikae pale pale nyumbani. Sikujua, mimi nilijua tu kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananipenda, unajua walikuwa wananipenda eti. Nikajua ni upendo tu.
Kwa hiyo ilikuwa ni mara moja tu hiyo hiyo.
Yaani kwa sasa hivi lile tendo nilikuwa nafanya, kwa mfano baba akiona uchumi wake unashuka hivi, ndo anifuata, nafanya hivyo. Maisha yanaendelea. Haikuwa ni kila siku, hapana. Hivyo tu. Siku moja moja.
Haya, maisha yakaendelea, ukawa unaona kabisa kwamba mama baada ya kufanya vile alikuambiaje sasa baada ya tendo lile kuisha?
Alikuwa ananipa tu pole basi.
Nikamwambia pole mwanangu, utazoea, ndio hivyo, ndio mila zetu zilivyo. Kwa hiyo mvumilie tu babako basi.
Haya, baada ya hapo maisha yakawaje sasa?
Maisha yetu kwa kweli yalibadilika, alikuwa ni mazuri mazuri. Nilipewa kabisa na cheo cha kuwa msemaji mkuu nyumbani. Maana unajua nini? Mtu ukiwa unafanya kitu fulani hivi na wazazi wanakupa kile kinafasi nafasi kile cha upendo upendo. Kwa mimi nilikuwa naambiwa baki nyumbani, nilikuwa naona raha tu, mtu kutaka hiki unapewa hivi na hivi. Maisha yetu yalikuwa mazuri tu.
Baada ya hapo maisha kubadilika kuwa mazuri na ukawa umepewa kipaumbele kwenye familia kwamba kila kitu kwenye familia wewe ndo unakitekeleza.
Basi ndo siku zilivyozidi kwenda mimi nikajionea mambo yenyewe kila siku uende ukatembelea ndugu, jamaa, marafiki. Nikajionea tu mambo ya kipuuzi, nikawa natoka. Anga siku nikitoka wiki, mazingira nyumbani yanabadilika, wazazi wanipigia simu wanafoka hivi na hivi na hivi, sikuelewa kwa kweli. Ila kwa sasa naona ndo naanza kuelewa. Maana nikiondoka pale nyumbani mazingira kila kitu kinabadilika kwa kweli. Kama alikuwa anaenda vizuri, yani inakuja tu changamoto changamoto, baba hayupo vizuri kipesa. Kwa ndo hivyo nikaona kabisa kwamba walikuwa wananitumia kwa maslahi yao.
Baada ya hapo darasa la 7 ulimaliza tu vizuri mtihani, labda kufanya vizuri au ilikuwaje mambo ya shule?
Kwa shule nilikuwa naenda tu kawaida, nilifaulu, nikaenda mpaka form 4. Sasa nilipofika ku madarasa ya juu sasa ndo akili ikaanza kuchanganua kwamba maana kila nikidiscuss na wenzangu naambia hivi na hivi na hivi, wananiambia hicho kitu kuna kitu itakuwa wanakufanyia. Ndio maana nikapata changamoto hiyo. Hivyo.
Ina maana wenzako ulikuwa unahadisia kilichokuwa kinatokea kwako wewe na babako?
Ndio maana kwa mfano hivi shule hivi zikitokea safari safari zile siwezi nikaenda, maana siruhusiwi kuondoka nyumbani. Wanauliza vipi wewe na hadisia hivi na hivi, nyumbani siruhusiwi kuondoka. Nikawa na hadisia hali halisi hivyo.
Kwenye hizi tua mnaenda sehemu.
Ndio.
Baada ya hapo kuanza kuelewa kwamba ukiwaambia wenzako wakakwambia kuna kitu wanakufanyia, na wewe mwenyewe sasa ukaanza kuelewa labda uko madarasa ya juu. Mambo yakawaje baada?
Kwa kweli nilianza kukataa hiko kitu. Nilikataa kwa sababu maana nilikuwa nafikiria huyu baba mke anaye, kwa nini ananifuata mimi? Unaona? Kule mwanzoni nilikuwa tu nakuja kwa sababu tu ni mila, nashangaa hizo mila ambazo haziishi mila gani. Nikaanza kupinga huko kitu. Wakawa tu wananifokea, wananisema hivi, yeye na mke wake, yani wananisema sema tu vibaya. Nikawa najisikia vibaya mpaka sasa hivi nimeamua kuondoka zangu kutoka nyumbani kwenyewe. Nasikia maisha yamebadilika, maisha yamekuwa mabovu, wamekuwa maskini, maskini wa kutupwa. Kwa sababu kitega uchumi chao nishaondoka.
Haya, nataka tuambie, ina maana umesema ukawaacha ukaondoka, ulienda wapi? Sawa, na umesema maisha yao yamekuwa chini sasa hivi hawapo maskini. Wewe uko wapi na ilikuwaje na ulishai kutafutwa?
Walikuwa wananitafuta. Kwa sasa mimi naishi na rafiki yangu. Niliondoka pale nyumbani kwa sababu hiyo changamoto changamoto zao. Nikaondoka kwa rafiki yangu. Sasa hivi nasikia maisha yao yamekuwa duni hasa. Mama yangu, baba yangu wamefariki. Basi.
Umefariki tena?
Wamekufa. Nilivyoacha maisha yao yalibadilika, wategemea umaskini, umewaua, changamoto za maisha.
Unahisi ni umaskini ndio ambao umeua au kuna namna nyingine?
Kwa sababu ya ushirikina. Maana huwezi ukamfanyia mtoto wako kitu kama hichi. Kuna kitu itakuwa umeadiana nacho, labda majini, mashetani. Itakuwa ni changamoto tu za kushirikina shirikina.
Hili swala limekuumiza kwa kiasi gani au limekuaffect vipi kwenye maisha yako?
Limeniumiza sana tena. Kwa sababu haikuwa mipango yangu. Nilitegemea nisome, niwe na maisha mazuri, nipate mwanaume mzuri, tuanzishe familia. Ila naona wazazi wangu wameniharibia kila kitu.
Maana sasa hivi niko tu hapa, sina maisha mazuri, niko kwa rafiki yangu. Ananiona kama mzigo, haikuwa mipangilio yangu. Hivyo.
Ina maana shule uliacha? Uliishia kidato cha ngapi?
Cha 4, lakini sikufanikiwa kufanya mtihani.
Hapo akili ndio zimeshakuja sasa kwamba bwana hiki ninachokifanya sio. Hebu nikimbia nyumbani.
Kutokana na ushauri waliokuwa wananipa marafiki zangu, nikaona kabisa kwamba ananitumia pale nyumbani.
Kwa hiyo kwenda kufikiria labda uende labda kushtaki labda.
Hapana, wale ni wazazi wangu, sikuweza kufanya kitu kama hicho. Niliamua tu niondoke, niwache na maisha yao.
Haya bwana, sasa wazee au wazazi wamesema wamefariki wote wawili au mmoja?
Wote wamefariki, mtu na mke wake.
Sababu walikuwa wanashirikiana kwenye ushirikina.
Ndio, walikuwa pamoja. Mama
Ina maana wewe hujaachiwa mali yoyote?
hapana, mali zenyewe zilikuwa za kishirikina, zote zimeteketea.
Haya sasa, rafiki yako huyu ina maana unakaa kwao au ni ambaye ni mtu mzima kidogo au ni yani tuele, ina maana huyu mwenzako anafanya shughuli gani labda?
Yeye bado anaendelea na masomo. Mimi nipo tu hapa namsaidia mama yake kazi ndogo ndogo. Fanya biashara hivi, anafanya kazi ya kuuza mantilie kwa naenda kumsaidia pale ofisini kwake. Hivyo.
Haya bwana, sasa huyu ni dada yetu ambaye unamwona hapa, kuna vitu ambavyo amepitia, lakini ndo kama hivyo. Amekubaliana na yote kwenye maisha yake na jinsi alivyoeleza hapa, jinsi alivyopitia yeye kwenye familia yake. Anaongea tu kikawaida, lakini ni vitu ambavyo ni kwa sababu ya maumivu ambayo amepitia na wazazi wake hao ambao wamemwacha. Lakini inasikitisha na huzunisha kwa hiki kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yake. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Hii ni Foxe TV.